Sema. Lakini bado kuna sharti la pili mnatakiwa mlifanye.
Sharti gani hilo mganga?
Paka shume! Paka shume! Hem, kuwa makini bwana.
Mganga. Ndio nini hiki?
Mnatakiwa mle, ukila kimoja ndiyo maisha yako ya kuwa tajiri, na usipokula utakaa miezi 6 tu duniani na utajiri wako.
Nimeshakula tano mganga.
Keti.
Unamwaga.
Takufa mapema aka. Wewe uko makini na unachokitafuta, kama uwezi tutakuacha. Sasa sharti la pili. Sharti la pili inabidi mkazikwe wazima wazima. Humo kwenye mabegi yenu ndo kuna ramani ya utajiri wenu. Huko mbele mtakutana na mto, mlima na msitu. Na huko msituni mtakutana na bibi atakayewapa maelekezo.
Ah, mganga subiri. Kwa namna njia nyingine mganga?
Wewe usitaki kuniletea utani, mimi sichezi hapa. Tena tusichoshane. Wewe unataka utajiri wa njia fupi, umeshindwa kutafuta mtoto strong. Kijana, fanya kazi yako.
Tutaonana tena. Tutaonana.
Na wewe fanya haraka nisije nikakuunganisha humo. Mbona kama unawarumia? Chapa.
Sawa.
Niko hapa chini. Inukeni. Karibuni kwenye bonde la mauti lenye safari ya mafanikio. Haraka haraka haina baraka, ila penye mafanikio panahitaji haraka.
KUMIGAMBA. Huyu naye na maneno ya magumu KUMIGAMBA. Utaweza kweli?
Utajiri bana, nifateni.
Twende twende twende.
Vipi? Wako salama?
Wako katika mikono salama.
Hivi binadamu wana shida gani? Wametoka huko kote kisa kuja kutafuta utajiri.
Usinikalie. Unanikalia unioni?
Sasa waache wakosee masharti, wataijua kuzimu ndogo. Wameshaharibu huko.
Niliwaambia nini? Msipige kelele yoyote huko. Hamruhusiwi kupiga kelele kabisa huko, wala kugusa chochote, la sivyo mnaiona njia hapa. Hii njia kuna bibi mtamkuta mbele kule. Huyo bibi ndio mafanikio yenu, sawa?
Sawa.
Haya, nendeni.
Bwawa ndo hili. Na mlima huu ndio ule pale. Hii sehemu sahihi. Ndio hapa hapa.
Na msitu pia ndio huu ambao tumekwisha kupita.
Msitu ni hapa. Sasa bibi atakuwa wapi?
Na kama tutamkosa bibi, itakuwa ni kazi bure, na tumezunguka umbali mrefu sana.
Heshima yako bibi. Samahani bibi, tumekuingilia bila taarifa. Tumekuja hapa, tumekuja kutafuta utajiri. Ramani yetu inatuonyesha ni hapa kabisa. Bwawa, mlima, hata msitu tulipotokea ni hapa kabisa, na mtu ambaye tulitakiwa tukutane naye hapa bila shaka ni wewe bibi. Tafadhali bibi, naomba utusaidie.
Tuko chini ya miguu yako bibi. Tafadhali naomba tusaidie bibi.
Najua mmetoka mbali kuja kutafuta utajiri, na mnachokitafuta ninacho hapa.
Bibi, tafadhali bibi, tunaomba tusaidie bibi. Tafadhali tupo chini ya miguu yako bibi. Tafadhali tunaomba tusaidie.
Siwezi kuwapatia na mkono wangu, lakini nitawapa kwa sharti moja: haihitaji chuki, tamaa.
Bibi, tunakuahidi. Mimi na mdogo wangu hatuna tamaa kabisa. Sisi ni watoto wa familia moja. Kwa hiyo hatuna tamaa.
Tunahitaji tu bibi msaada wako kwa sasa. Tumechoka.
Nitawapa, lakini sio kwa mkono wangu. Nitairusha kwenye maji.
Bibi, kwenye maji. Bibi, tutashindwa kuipata. Mwisho siku tutakuwa kama tumefanya kazi bure tu. Bibi, tafadhali bibi. Kwani bila sharti hilo bibi hamna lingine.
Inaonyesha dhahiri nyie ni vijana shupavu. Haya, mkafanye.
Asante Mungu. Mungu, asante sana. Asante bibi. Side. Pete tumeshaipata. Utajiri mdogo wangu tumeshaupata. Sasa sijui ungependa tuanze kuomba nini kabla ya chochote kile.
Kwa kuwa tumekwisha tembea umbali mrefu na tumechoka.
Ndio.
Cha kwanza kuomba, tuombe usafiri.
Kweli. Uko sawa. Utaomba wewe ama niombe mimi?
Omba wewe.
Sawa. Niseme tunafanya.
Pete, tunakuomba tupate usafiri wa kwenda nyumbani, maana huku tulipo ni mbali sana. Pete, naomba utusaidie tupate gari moja ya kifahari, tukiingia nayo mjini kila mtu atuone sisi tu. Sawa Pete, tafadhali.
Hakunaga siri ya watu wa Mungu. Safari tulianza pamoja na tumefanikisha pamoja, lakini utanisamehe kaka yangu, hizi mali acha nikatumie mimi peke yangu mjini. Utabaki hapa na utakuwa chakula cha wanyama. Mimi naondoka.
Unaogopa nini? Siku zote tamaa mbele, mauti nyuma. Na siku zote mtaka cha uvunguni sharti ainame. Leo ndo siku yako ya kuinama baba.
Asante sana.
Sio kila msaada ni wa kushukuru. Kabla hujaiona nuru, karibu kuzimu ndogo.
Kuzimu ndogo?
Ndiyo.
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Samaki mmoja akioza, wote wameoza.
Tajiri!
Kaburi, kaburi, kaburi.
Utajiri!
Kaburi, kaburi, kaburi.
Mnataka asali mpaka na mzinga wake. Mnasahau kwamba kuna nyuki wanaolinda hiyo asali. Sasa ni muda wa nyuki kuwanyandua na kuota manundu kila kona. Fuateni.
Hawa ndo wapya
Ndio wapi hawa?
walikuwa wanataka utajiri. Kwamba mwiko uko wapi?
Kwamba mwiko amekwenda kuwachukua wengine.
Safi sana, naipenda kazi yake. Nguchilo Kibwabwadu,
Nipo.
kamleteni huyo.
Tulia! Tulia!
Nimemiss kunywa damu. Au unasemaje?
Nimeimisi.
Umemisi eh?
Enyi miungu, nimekuja kuomba kumwomba malkia wetu awe na maisha marefu pamoja na himaya yetu izidi kuimarika. Vipi? Mbona mmoja kunikatisha ibada?
Ndiyo. Nimetumwa na Malkia nje nikupe ujumbe. Malkia anasema kuhusu zile adhabu sasa ubadilishe. Badala ya sasa kukatwa mikono, wakatwe miguu. Sasa hivi tunatakiwa twende tukawachukue wale vijana wapya, tukawapake mafuta ya kafara ili tuwaandae kwa ajili ya kuwakata miguu na wala sio mikono.
Sawa, ila umekuja kunikatisha ibada.
Samahani.
Sawa, unaweza kwenda.
Asante.
Subiri nikachukue mafuta ya kafara.
Nawasikitikia sana binadamu wenye tamaa. Huku kwetu kuzimu ndogo ni kawaida sana binadamu kukatwa viungo. Nadhani jana mmemwona mwenzenu alivyokatwa mkono, ila kwenu imekuwa tofauti siku ya leo. Hamtokatwa tena mikono, bali mtapoteza viungo vyenu vya miguu.
Twendeni. Tajiri!
Kaburi, kaburi, kaburi.
Tajiri!
Kaburi, kaburi, kaburi.
Tajiri!
Kaburi, kaburi, kaburi.
Tajiri!
Kaburi, kaburi, kaburi.
Mzee Barongo, wako tayari?
Naam.
Naomba kwenda kujisaidia.
Unasema?
Naomba kwenda kujisaidia.
Kujisaidia? Ndio. Kubwa ndogo? Kubwa. Ah. Kwa wengine tungesema nenda hapo. Lakini haja kubwa za wanadamu zinanuka vibaya. Hebu nenda kule.
Migamba,
Mganga Bakashumi.
leo sijaja kwa ajili ya matani kama ulivyonizoea. Leo nimekuja kitofauti kidogo. Niko serious. Njoo tuondoke.
Ha! Ameondoka. Twendeni.
Nilikuwa nawaangalia tu ujinga mnaofanya. Yaani mtu anataka kujisaidia mnamwacha anaenda mwenyewe. Yaani timu mzima hiyo mnashindwa kuimarisha ulinzi mpaka niwepo mimi. Sijui tutaenda kumjibu nini Malkia. Hapa sasa hivi hakuna cha kushangaa tena. Lazima tumfuate Mzee Balongo na Lingu. Njoni hapa tuondoke mara moja.
Tunaenda kumwambia nini Malkia?
Na Malkia alivyokuwa anapenda nyama ya miguu, sidhani kama atatuelewa.
Hapa hatuna budi, inabidi tu tukamdanganye Malkia.
Tuondokeni.
Wakulungwa.
Manda.
Malkia, tumekuja. Tumeingia kwenye himaya yako kinyume cha utaratibu. Hatuna budi kuwaomba ruhusa. Tumekuja leo, tunahitaji msaada wako.
Ina maana unakuja kwangu mpaka ukiwa na shida? Siku zote miaka yote hiyo ulikuwa wapi?
Tulikuwa na mambo mengi kuhusu binadamu.
Ina maana walinzi wenu hawana nguvu?
Hapana, sio kwamba hawana nguvu, ila ninaujua vizuri mziki wa Pakashume. Hana kazi ndogo. Na ndio maana Malkia, nahitaji msaada wenu mtuongeze nguvu.
Ah, kwa hiyo mnauogopa eh? Basi sawa, nitawasaidia. Twendeni tukasaidiane.
Kumigamba, kuna sharti moja tu ndani ya huu msitu. Unatakiwa kuvua nguo zote, hautaonekana na mtu yoyote huyo ndani ya huu msitu. Kumigamba, toa na hii. Toa na hii Kumigamba.
Ah, si mganga mimi. Tena mtu nabaki uchi.
Unabishana mimi? Saula Kumigamba, Saula na hii utoe.
Sasa ushakuwa niona mganga.
Tuko nje ya muda. Kuna mtu yoyote anayekuona kwani? Tupo wawili tu mimi na wewe.
Mimi sivui bwana, mimi sivui.
Kumigamba, nitakuacha humu. Kumigamba, Saula. Kumigamba, toa.
Sasa unaniona?
Nitakuacha. Nitakuacha niondoke.
Hebu subirini kwanza. Nasikia harufu hapa. Itakuwa wako maeneo haya haya. Tuendelee kuwatafuta tena, tuwe makini zaidi.
Lakini sije kawa ni wale wanyama wenye harufu za binadamu. Ha?
Ni wenyewe kabisa.
Hata mimi nasikia harufu, nasikia harufu.
Sasa kwani yaani kuniacha mimi kisa bukta tu?
Tuko nje ya muda Kumigamba. Toa.
Mganga. Kwa namna sharti lingine mganga?
Unabishana mimi Kumigamba?
Subiri. Wako hapa. Wako hapa. Twendeni. Mbona hawaonekani tena?
Hey! Hata kuna wanyama na harufu za binadamu.
Aibu. Ukivaa unaonekana, ukivua hauonekani na mtu yote yule. Unapotea, unarudi. Vua, vua, vua. Piga vua. Vibulushuti.
Mganga Pakashume, umekuja kufanya nini huku kuzimu katika himaya ya Lombaya?
Nimekuja kutafuta dawa. Si unajua binadamu wanasumbuliwa na maradhi mengi sana huko duniani.
Mbona sikia kwa binadamu?
Amna, ni perfume niliyopulizia huko duniani na hisi ndio inawachanganya.
Safari njema.
Haya, sawa. Unaona? Ukivua tu huwezi kuonekana kabisa. KUMIGAMBA.
Hivi Bimsumi, Malkia tukimpelekea taarifa kama hizi atatuelewa kweli?
Sidhani kama atatuelewa. Tumeshampoteza mtu mmoja muhimu, sidhani kama atatuelewa. Tumwachie huyu mlinzi ampeleke yule mmoja, sisi tukachanganye na wale kumtafuta yule mwingine.
Basi sawa, twende.
Huu mziki wa Pakashume sio mchezo.
Haijalishi kama itatokea tumewakamata, hakuna budi, inabidi tuwaue wote.
Tukiua wote bwana, nani atatuletea nyama? Kwa sababu sisi tunamtegemea Pakashume ndio atuletee nyama sasa.
Waganga wapo wengi sana, tunaishije kwa kumtegemea Pakashume tu? Mimi naamini hizo nyama tutazipata kwa watu wengine. Kama Pakashume ameliweza hili, wapo waganga wanaweza zaidi yake yeye.
Lakini hii kazi si mchezo. Kama hivyo sawa,
Hapa ni kuua tu.
Sawa, nakubaliana na wewe. Viburushuti vingine bwana, yaani hakuna njia nyingine ya kupita mpaka hapa.
Piga kumigamba.
Malkia Boga. Ina maana unioni au kisa ndo Malkia Lomba ndo maana sisi wengine tunaona vikaragosi.
Nimevurugwa.
Umevurugwa na nini?
Si mganga Paka Shume amemtosha binadamu aliyekosea masharti, alitakiwa apewe adhabu.
Paka Shume? Ah, ndio mimi mkutana naye nimemsikia ananukia harufu ya binadamu.
Umemwona wapi?
Ni hapo tu bondeni.
Sawa.
Huyu mganga Paka Shume. Ina maana tuna sisi ni watoto wadogo. Atakiona cha mtema kuni.
Huyu ni yule mlinzi wa himaya ya Roho Mbaya. Hii kweli vita. Mganga Paka Shume amefikia hatua hii. Hii vita. Twende tukamtafute.
Wakulu, nimekuja kuomba msaada kwenu. Nimekuja kuomba mtupe nguvu na ujasiri tuweze kumkamata Paka Shume pamoja na yule binadamu. Maana yake hatuna la kumwambia Malkia. Nimekuja kuomba mtusaidie, mtupe nguvu, mtupe na ujasiri tuweze kumkamata yule binadamu pamoja na Paka Shume.
Nyie hebu acheni uzembe. Acheni uzembe. Mganga Paka Shume ni mganga mdogo sana. Nyie mna nguvu kuzidi mganga Paka Shume. Kitu kidogo mnakimbilia hapa. Hebu toka hapa nenda mkapambane. Toka na uende.
Komba Mwiko?
Mzee Balongo, mbona unakuja hai hai? Umemwona?
Hapana, sikumuona. Nilikuwa namtafuta huku na huku sikumuona, mpaka nikaamua niende kuomba msaada kwa mizimu kule. Lakini sasa walichonifanyia wale mizimu sasa, wamenifanyia kitu kibaya sana, kwa sababu wamenifukuza kama mbwa.
Una akili kweli wewe? Nani alikwambia kila msaada ni wa kwenda kuomba kwa mizimu?
Mimi nadhani
Ulizani nini? Yaani unazidi kupoteza muda kwenda kuomba kwa mizimu, kuacha kumtafuta mtu.
Nyi vipi? Nauliza vipi? Malkia muda wote anawasubiria. Muda wote anawasubiri. Nyi mmekaa tu huku. Eh? Asa wewe unani komba Mungu unacheka nini? Unacheka nini?
Kibwabwadu, ngoja nikwambie ukweli. Ungekuwa ni malikia ningekuongopea, lakini kwa vile ni mlinzi nitakwambia ukweli. Binadamu amepotea.
Nini?
Ndio hivyo. Binadamu aliomba ruhusa aende akajisaidie, walinzi wakamwacha aende peke yake. Kuna mganga mmoja anaitwa Pakashume, amemuiba binadamu, amepotea naye.
Kwa hiyo nyinyi mmeshindwa kufanya jambo lolote? Mmeshindwa kufanya jambo? Eh? Malkia anawasubiri muda wote, anawasubiria nyie.
Sikiliza Kibwabwadu, sasa hivi sio muda wa kulaumiana tena. Cha kufanya ni kuongeza nguvu na kwenda kuendelea kumtafuta binadamu ili tumpeleke kwa malikia. Cha kufanya sasa hivi mchukue babu muende hivi, mimi niende hivi.
Twende.
Mganga. Mganga Pakashume, asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana mganga Pakashume.
Kumigamba, hongera sana.
Ndio. Asante.
Ama kweli Mungu amtupi mja wake. Maana sasa hivi hakuna haja ya kuvua nguo tena.
Kumbe
Sasa tunaenda nyumbani. KUMIGAMBA.
hapana mganga. Hapana.
KUMIGAMBA. Kwa nini tena hutaki tuondoke?
Tendaji bila mdogo wangu mganga.
KUMIGAMBA, unakumbuka leo kufanyia ni mengi sana. Yule ni binadamu.
Hata kama mganga, yule ni mdogo wangu. Mtoto akikunyia mkono ndo lazima ukate.
KUMIGAMBA, kumbuka ndiko kutoa ni mbali. Wale atarudia makosa yake yale yale. Kama amekufanyia vile mwanzo, atarudia tena kukufanyia vile vile. Na kuomba tuondoke KUMIGAMBA.
Mganga wewe nenda, mimi siendi.
Kwa hiyo hutaki kuambatana na mimi?
Mimi sitoenda mganga, wewe nenda.
Basi chukua hii pete.
Yaani kwa ajili ya nini?
Unakera sana.
Ila samahani mganga, mimi sitoenda bila ndugu yangu. Naenda kumfuata ndugu yangu.
Mbona umerudi peke yako?
Mkuu, naomba unisamehe kwa hilo, kwa sababu nilifanikisha kabisa kumchukua KUMIGAMBA katika mikono ya kuzimu ndogo, lakini mwisho wa safari, baada ya vita kuwa nyingi sana, KUMIGAMBA aligoma kuambatana na mimi kwa kigezo cha mdogo wake Side, kwamba hawezi kuja na mimi mpaka mdogo wake atakapokuwa huru.
Hivi wewe una utani na mimi? Unakielewa kweli unachokizungumza? Yaani umetoka huko umefanya vitu vya kipuzi alafu unajua kabisa nitasamehewa, si ndio? Sina kuuliza wewe. Una utani na mimi au unataka tutaniane?
Nataka ujishushie alama zako za uaminifu kwangu. Yaani yule ni mmoja tu na kakushindwa. Wangekuwa wote wawili. Alafu wewe na yule nani ana nguvu? Wewe una nguvu za ziada kabisa. Umeshindwa hata kutumia nguvu zako kumshawishi. Sasa nakwambia hivi, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu hapa nilipo nina hasira, naweza nikafanya kitu kibaya. Huo upuuzi wako nenda kamueleze Numbu. Yeye atajua nini cha kufanya. Na hili ni onyo la mwisho nakupa. Endapo utarudia upuuzi uliofanya, hiki kichwa chako nitakikata kata, nitakigawanyisha na hiyo shingo yako. Potea hapa. Toto la kiume livivu livivu tu muda wote linajiaminisha. Mimi hamna nisichokiweza, hamna, vyote naviweza. Alafu leo unakuja unaleta vitu vya kipuzipuzi hapa.
Wewe sitaki mazoea na vijini vidogodogo kama wewe.
Haijalishi.
Haijaishi nini, mbona nzuia njia?
Mimi ndo chanzo cha ndugu zangu kuuawa. Sasa nimeweka uzio mkubwa sana. Atakayegusa atakufa. Atakufa.
Tatizo wewe kimbelembele chako ndo kimekuponza.
La sivyo mnilipe fidia.
Fidia? Fidia gani?
Mnilipe, si mnao ndugu zangu.
Sasa tutaona mimi na wewe nani zaidi. Mimi nimewatoa wenzangu nimewapeleka huko, sasa nafuata wengine.
Subiri, atakufa mmoja mmoja. Subiri. Atakufa mmoja mmoja. Wameua ndugu zangu.
Kuna uzio. Nani ameuweka uzio mkubwa namna hii?
Kweli bwana, uzio mkubwa sana.
Sijui tunafanyaje mzee Balongwa?
Ah, hatuwezi kukosa kufanya. Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja niende.
We mzee Balongo. Mzee Balongo.
Naam.
Usiguse. Huo uzio ni mtego kama mitego mingine. Ukitaka kufa, gusa huo uzio.
Ah, sasa tutafanyaje?
Hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Turudi huku, afu tutajua ni nani ameuweka huo uzio.
Sawa, sawa, sawa.
Hebu twendeni.
Numbu,
Paka Shume, nakusikiliza.
Mkuu, nimetoka kwa mganga Milembe, amenifokea sana kwa sababu nimeshindwa kuja na Kumigamba kutoka kuzimu ndogo.
Paka Shume, Mirembe yupo sawa. Hata ningekuwa mimi nisingekubaliana na ulichokifanya. Mimi nisingekugombeza tu, ningekulamba kabisa. Sawa, elezea kilichotokea.
Mganga Milembe aliniagiza kuzimu ndogo niweze kuja na Kumigamba, lakini nilishindikana kwa hilo, ingawa Kumigamba nilikuwa tayari yupo mikononi mwangu. Aligoma kata kata kuambatana na mimi kwa kidai cha kwamba mpaka aje na mdogo wake ndipo anaweza kuambatana na sisi. Hivyo amenifokea sana, na ndio akaniagiza nije kwako kuelezea vitu vyote vilivyotokea.
Ulichokifanya ni uzembe mkubwa sana. Haya, sawa, twende kwa huyo Mirembe mwenyewe.
Afadhali nilivyowaona. Wengine nilishapeleka kwa Malikia. Migamba nishampata, sasa turudini kwa Malikia.
Kibwabwado, kuna uzio mkubwa sana, hatuwezi kutoka.
Uzio?
Ndio.
Sasa nishamjua yule uzio.
Ushamjua? Ni nani huyu?
Huyu ni Kibushuti. Nimekutana naye kanipa vitisho vikubwa sana. Vitisho vikali sana. Na hisi yeye ndo aliweka uzio.
Na kwa nini afanye hivyo?
Anasema anataka alipwe fidia ya wenzake waliouawa.
Hilo haliwezekani. Sasa dawa ni nini unajua? Tuanze na huyu huyu Kiburushuti.
Safi kabisa.
Inabidi tuanze na Kibushuti.
Sawa, hebu tumfuateni Kibushuti.
Sawa.
Hebu twende. Hey, wamemchukua Kumigamba. Twendeni. Twende huko.
Emgeuka huko, unaangalia angalia nyuma nini?
Wewe Kiburushuti, unakimbia nini?
Na hicho unachokificha huko ni nini?
Subirieni. Kuna kitu anacho na naamini kinatuhusu, ndio maana anakimbia. Twendeni tumfuate.
Makosa, ila huyu Side ndo mwenye makosa. Kwa kiburushuti mleteni hapo Kumigamba. Haya sasa, leo hii nawaletea Side, tumtoeni kafara. Siku yake ndo muishie hapa hapa.
Sasa tutamjibu nini Malkia?
Malkia anajua, ndio maana hajaja hapa.
Nisamehe, sitarudia tena.
Kumigamba, utabaki kuzimu kuchukua majivu ya mdogo wako au uende? Paka Shume, chamchukua Kumigamba na muende.